Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Ndugu zangu, leo ninawaleteeni aya tatu. Hizi aya tatu ndugu yangu katika imani, ukizisoma hizi aya tatu kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Hizi aya tatu wengi wetu tunazisoma sana ndani ya Qur'ani, lakini kwa bahati mbaya huwa tunazipita tu hizi aya. Sasa leo nitakuletea na nitakwambia zinapatikana sehemu gani ili uende ukazisome ukazifanye kazi. Ndio maana utasoma hizi aya mara saba saba, kila aya moja utaisoma mara saba. Kwa maana hizi aya tatu utasoma mara 21. Ukimaliza mara 21 utakwenda kusoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Ar-Razzaq, au utasema Ya Razzaq, Ar-Razzaq au Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Razzaq. Utafanya Ya Razzaq mara 99. Utasoma jina Ya Razzaq mara 99, lakini cha mwanzo utaanza na hizi aya mara 21. Sasa hapa haijalishi kama utaiomba dua hii kwa muda siku tatu, kama utaiomba dua hii kwa muda siku tano, idadi yote utakayopenda mwenyewe na masiku yote utakayopenda mwenyewe unaweza ukaomba kupitia aya hizo. Ni muhimu ukazichukua ukawa nazo, ni kheri na itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tunaelekezana hivi dua hizi ili mradi sisi Waislamu tuache kwenda katika shirki, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'an hii ni shifaa, Qur'an hii ni ponyo. Muislamu kama utaishi na kuitegemea Qur'ani, wallahi ladhim hautadhurika wala hautahangaika. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka kwenye Qur'ani humu na kafundisha kuna Mtume Muhammad katika Sunna. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba tuishi na Qur'ani, tuishi na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika maisha yetu ya kawaida haya. Islam, una jambo lako na shida yako, basi mtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, pindi Mwenyezi Mungu akitajwa mioyo yao inaingiwa hofu, na zinaposomwa aya zake Mwenyezi Mungu zadatuhum iman, zinawazidishia wao iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Twende tukakutajia hizi aya sasa inshallah, na nitakwambia utasoma mara 21 21. Na niombe ndugu zangu, kwa wale wapenda kheri, nahitaji mtu wa kunilipia wifi ya mwezi huu. Sijawahi kukwambieni hata mara moja, lakini leo ninakwambieni kifurushi cha mwezi tunalipa shilingi 70,000 ambacho tunaendeleshea vipindi vyetu katika chaneli yetu hii mbalimbali, kwa sababu bila kifaa hiki inakuwa ni ngumu sana kuendesha shughuli zetu hizi, na gharama yake ni 70,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tarehe 14 kinakuwa kinaisha, tarehe 14 mwezi huu wa saba kinaisha. Baada ya hapo inabidi kukilipia tena. Kwa hiyo kama atapatikana mtu akalipa mwezi mmoja, hata kama ataamua alipie miezi miwili, ahlan wa sahlan. Na mtu huyo tutamwacha hivi hivi, tutamfanyia na dua vile vile, tutamfanyia dua ya Kanzul Arshi na nitamalizia dua ya Taibul Asma kwa muda wa siku tatu atakayefanya swala kama hiyo inshallah. Na nambari yangu ya simu wale kwa yuko tayari basi ni 0793052052 na Airtel ni 0788 9051 51. Twende katika hizi aya. Ya mwanzo kabisa ipo ndani ya surati Al-An'am aya nambari 96. Hii aya huisomi yote, kuna kipande kidogo tu unasema dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Hii ni ya kwanza. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hii ni ya kwanza. Ya pili vile vile iko ndani ya surati Yasin, na unasema dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Zote zinafanana, hii kwenye Al-An'am inafanana na kwenye Yasin inafanana. Lakini ya mwisho hii inasema qul Allahumma fatiru samawati wal ard al-ghaib wash-shahada anta tahkum baina ibadika, anta tahkam baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena, inasema Allahumma fatira samawati wal ard al-ghaib wash-shahada anta tahkam baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena hiyo aya, Nairudia tena hiyo aya inasema, qul allahumma fatiru samawati wal ardh alghaibi washahada anta tahkam baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Hiyo hapo ni aya inapatikana hii katika surati Taha, na hii ya pili katika surati Yasin ambayo dhalika takdiru la azizi la alim ni aya nambari 38, na hii nyingine katika surati Al-An'am ni dhalika takdiru la azizi la alim aya nambari 96. Hizi aya utazisoma mara 21. Ukimaliza mara 21 ndio utamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako, lakini utazisoma na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ar-Razzaq, lakini wewe utatumia herufi ya ye bi maana ya Razzaq, ya Razzaq mara 99, mara 99. Na kama utaweza ni vizuri ukaswali salatul haja, baada ya salatul haja ndio ukafanya dua hii, ukasoma aya hizi baada ya salatul haja. Na hii salatul haja ndugu yangu Muislamu, unaisoma ukiwa na haja yako, ukiwa na shida yako, ukasoma, alafu ukasoma na aya hizi, kisha baada hapo ukamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, ukamwambia Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitajia. Kadhalika vile vile Muislamu unapomaliza basi utataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Razzaq, ya Razzaq mara 99 biidhnillahi Ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumia aya hizo inshallah, nenda kamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika salatul haja, lakini hakikisha wakati unaomba dua yako hii, basi moyo wako umehudhurisha katika dua, akili yako, mawazo yako yawe pale, lakini vile vile uwe na yakini, yakini katika dua kwamba naomba Mwenyezi Mungu atanijibu. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawajibu. Kwa bahati mbaya watu wengi sana wanaomba dua lakini yakini inakuwa haipo. Kwa hiyo yakini ni muhimu sana katika dua. Insha Allah kwa leo tuishi hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.